Kutokea Tanzania tunaye Director Kenny, miongoni mwa madirectors ambao wana directors video nyingi pia za wasanii hapa Tanzania, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya film making na mambo mazima ya kuongoza video za wasanii, na most of the time tumeona akidirect video za WCB, wasanii kutokea Wasafi, na hii imekuwa ni kama kwa sababu Zoom Extra sasa hivi, zamani ilikuwa inaitwa Zoom Production, inamilikiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Director Kenny pia yuko pale kama director, so most of the time tunaona ana direct video za wasanii kutokea Wasafi, lakini amesha direct video za wasanii wengi pia ukitoa Wasafi. So ni miongoni mwa madirectors ambao wanasifika sasa hivi Tanzania, miongoni mwa madirectors ambao wanafanya poa sasa hivi, huwezi acha kumtaja Director Kenny. Lakini sasa ushawahi kujiuliza maybe Director Kenny atafanya lini kazi na Alikiba ama atafanya kazi lini na Harmonize? Kwa sababu Harmonize sawa ameshafanya naye kazi baadhi ya video, kwa sababu Harmonize ndiye amemintroduce pale kama director, kwa sababu ndo alikuwa wa kwanza kufanya naye video, ilikuwa inaitwa Nishachoka. Ilikuwa ni video ya kwanza kabisa kumwamini Director Kenny na akaishoot. So hata ilivyoanzishwa wazo la Zoom Production, Director Kenny alikuwepo pale kwa sababu Harmonize ndo alimintroduce kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa kikubwa ni kwamba ushawahi kujiuliza maybe atakuja kufanya kazi na Harmonize baada yeye kutoka WCB Wasafi? Ndio swala la msingi sana, lakini Director Kenny yeye amezungumza na kusema kabisa kwamba hana shida yoyote na Harmonize pamoja na Alikiba, na anytime iki mambo yakiwa safi, wao wakikubalia, wakiridhia, basi anaweza kufanya nao kazi na hamna jambo lolote ambalo linaharibika, kwa sababu yeye hana shida yoyote. Yeye ni director na ana uhuru wa kudirect video ya msanii yoyote yule kutokea hapa Tanzania. Hayupo kwenye any side, hayupo katika upande wa msanii yoyote yule. Kwa hiyo ni director kama directors wengine. Kwa hiyo anytime anafanya kazi na mtu yoyote na anaruhusa kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo alizungumzia pia kuwahi kumface Alikiba mwaka 2015, 2016 ili mradi tu aweze kufanya kazi, lakini nahisi haikufikia ile level ya wao kufanya kazi, lakini anatamani kabisa kufanya kazi na Alikiba, kuweza kushoot video za Alikiba. Hiyo ni kwa Director Kenny, ni miongoni mwa directors ambao ma directors video nyingi sana. Ukitaja ma directors bora watatu Tanzania, huwezi acha kumtaja Director Kenny. Sasa tutategemea maybe kuiona siku moja akidirect video ya Alikiba. Most of the time ana hang out na familia ya Wasafi kwa sababu yeye yupo upande huo. Vipi atakuja kufanya kazi na Alikiba? Ndio swala ambalo watu wengi wanajiuliza. Wewe kama shabiki unatamani kuona Director Kenny akidirect video ya Alikiba? Acha comment yako, lakini kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.